إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، إله يعلم ما نحن عليه من إسرارنا ونياتنا، فنحمده سبحانه هو الذي يأمر وينهى ويفعل ما يشاء. صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma za ziada kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wote waliomfuata kwa wema hadi siku ya Kiyama. Hakika na furaha kubwa na pia namshukuru Allah tabaraka wa taala kukutana na watu wa kheri kama nyinyi, watu ambao tukiwahesabu basi tunahesabu ni nusu ya jamii. Fa inna almar'ata nisfa almujtama, hakika mwanamke ni nusu ya jamii. Fahiya allati tabni almujtama, kwani mama ndiyo yeye ambaye anaijenga jamii. Illam takun umma, kama sio mama, fa innaha hiya zauja, kama sio mama basi ni mke. Fa illam takun zauja fa innaha jadda, kama hajawa ni mke basi ni bibi. Fa illam takun jadda fa hiya ukht, kama sio bibi basi ni dada au khala au amma, anaweza akawa ni shangazi au mama mdogo. Kwa vyovyote vile, fahiya nisf almujtama, ni nusu ya jamii ya Kiislamu. Fahiya allati waladat al-imam, yeye kama mama ndiye aliyemzaa imam. Wa hiya allati anjabat arra'i, na yeye ndiye ambaye amemzaa kiongozi, imma rais au alwazir au man kana duna. Inawezekana ndiye aliyemzaa rais, na inawezekana ndiye aliyemzaa waziri, naibu waziri, na ndiye aliyemzaa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, na yeye huyo huyo ndiye ambaye anjabat almuallim au almuallima, yeye ndiye aliyemzaa mwalimu au mwalimu wa kike. Kwa vyovyote vile hakuna ambaye hajatokana na mama. Kwa vyovyote vile yeye ndiye ambaye amewazaa manabii. Kwa hiyo mwanamama ndiye ambaye ameijenga jamii na yeye ndiye ambaye anaweza akaibomoa jamii. Kwa umuhimu huu mkubwa, nimefurahi na namshukuru Allah tabaraka wa taala kukutana nanyi, kwa sababu nimekutana na watu muhimu katika jamii yetu ya Kiislamu. Walillahi alhamd. Biidhnillahi tabaraka wa taala tutaenda kuzungumzia malezi au tutaenda kuzungumzia sababu za kutengamaa watoto. Kwa sababu naongea na akina mama, al-um huwa madrasatul awwal, mama ndiye madrasa, ndiyo shule ya kwanza. Fahiya almuallima min an-nutfa ila alwilada wa ila shaykhukha. Yeye ndiye ambaye amemlea huyu mtoto na kumfunza bado akiwa bado si lolote na wala si chochote. Wanawachuoni wa ilmu nafs at-tarbawi, elimu ya saikolojia ya malezi, wanasema mtoto anaanza kupata malezi Kuanzia tumboni mwa mama yake, kwa sababu zile raghabat wa muyul al-um tasta'thir au tata'atharu bihi aljanin, zile hisia na matashi ya mama huwa anaathirika nayo mtoto kuanzia akiwa tumboni. Ikiwa mama ni hanuna, mpole, mnyenyekevu, basi watoto huathirika kwa ule upole wao na unyenyekevu wao kuanzia wakiwa tumboni. Fa idha kanat al-um sharisa, mkali, katili, jeuri, basi hali kadhalika huyo mtoto aliyoko tumboni pia anaathirika navyo. Na hivyo hivyo ndivyo ilivyo, anamzaa mtoto anaanza kujifunza kuanzia kunyonya, kuanzia kunywa, kula, kuvaa, kwenda haja, kujisafisha, mpaka anaanza kutambaa, kukaa, kutambaa, kuongea, kila kitu anajifunza kutoka kwa mama. Kwa hiyo tunatarajia biidhnillahi tabaraka wa taala tutaenda kuzungumzia sababu ambazo anaweza akatengamaa mtoto. Kwa umuhimu huu nimesema nizungumzie mada hii. Aliniuliza Sheikh Ubaid, Allah muhifadhi, tutazungumzia nini? Nikafikiria kwa haraka haraka nikamwambia nitazungumzia nilikwambia nini Sheikh? Amesahau. Nilimwambia nitazungumzia sababu ya furaha ya ndoa, sababu ambayo itapelekea kupata furaha katika ndoa. Mwisho nikaona mada ilikuwa inawahusu sana wanaume na sehemu kubwa pia naye ilikuwa kwa kina mama. Lakini kwa kuwa watu ambao nakutana nao ni akina mama watupu, nikasema ngoja nibadilishe maudhui iwe ni sababu za kutengamaa watoto. Tunafahamu wote na kila mmoja wetu anajua umuhimu wa watoto na neema hii ya Allah tabaraka wa taala. Watoto ni riziki, watoto ni furaha, watoto ni neema. Yote haya yanaweza yakawa ni mazuri, yani kupata kwako watoto na kupata neema hii ya riziki ya watoto inaweza ikawa ni neema na inaweza ikawa ni nikma, yani inaweza ikawa ni adhabu. Unaweza ukapata watoto asili, na ndivyo ilivyo, watoto ni neema, neema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, ni riziki kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kama hawa watoto watakuwa ni watoto wema, watakuwa ni watoto wenye maadili mazuri na wanamcha Allah tabaraka wa taala. Wa bilaks, na ikiwa ni tofauti na hivyo, basi watoto wanaweza kawa ni mtihani na msiba, na mwisho wa siku, siku ya kiyama ukaenda kuingia motoni kwa sababu ya watoto, ayadhan billah. Sasa kwa umuhimu huu mkubwa, tunataka kuzungumzia umuhimu au sababu ambazo zinapelekea kuwatengamaza watoto. Wa min salahi wa khairi yaqumu al-abawaini bitarbiyatihim alayhi illa wa huwa fi mizan hasanatihim. Kwanza kabisa ifahamike na ijulikane, chochote anachokifanya mzazi na anachokiandaa mzazi kumfanyia mwanaye kinahesabika kuwa ni ibada, na siku ya kiyama kitajumuishwa katika mizani ya mema yako. Wewe kumlea mwanao, wewe kumtunza mwanao, wewe kumvisha mwanao, wewe kumfanya mwanao atoke akiwa smart, amevaa vizuri, amekula, ameshiba, amechana nywele, yote hayo katika chochote ambacho namfanyia mwanao, fahamu kwamba hiyo ni amali njema na ni ibada, na siku ya kiyama utaenda kulipwa na Allah tabaraka wa taala. Na hii amali, kama kuna amali inatakiwa utoe juhudi kubwa, upambane, utoe nguvu kubwa, kama ilivyo katika kuipambania dini ya Allah tabaraka wa taala, basi kuipambania kuwalea watoto ni kubwa zaidi kuliko jambo lingine lolote lile katika ibadati. Allah tabaraka wa taala anasema, Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, hatolipwa mwanadamu isipokuwa kile alichokitolea juhudi. Wa an laysa lil insan illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura, na ile juhudi yake ambaye ameitoa huyu mja basi atakuja kuipata na ataiona. Thumma yujzahu aljazaa alawfa, kisha atalipwa na Allah malipo yenye kutosheleza. Na wanawachuoni wamesema wa alaysa lil insan illa ma sa'a, hana mwanadamu hatolipo isipokuwa kile ambacho amekitolea juhudi. Wamesema wanawachuoni wa tafsiri, miongoni mwayo ni watoto wake aliyowalea. Kama kuna mtoto umemlea, inajumuishwa katika amali ambayo wewe umezitolea juhudi hapa duniani, na siku ya kiyama utapata fungu lako kubwa katika hiyo amali ulioitumikia hapa duniani. Kwa hiyo usije ukasema kwamba mimi nimeachwa tu nyumbani nalea watoto, wengine wanafanya kazi zao, wameajiriwa, wanapata mshahara. Kumbe wewe ndio naweza ikawa una ujira mkubwa kuliko hata yule ambaye amemwachia mfanyakazi watoto wake na nyumba yake. Kumbe wewe una ujira mkubwa kuliko hata huyo. Kwa hiyo ifahamike kwamba kulea watoto ni katika amali njema na ni ibada ambayo Allah ameitengea ujira, na mja yatawekwa mema hayo katika mizani yake siku ya Kiyama. Fama yasjudu sajdatan, hato sujudu mwanao sijida yoyote, wala yaqra harufan, na wala hatosoma herufi katika herufi za kujifunza, wala yusabbih tasbihan, wala hatofanya uradi wowote wa kumsabihi Allah tabaraka wa taala, wala ya'mal ma'rufan, wala hatofanya amal illa kana lilwalidaini min dhalika hadhin wa nasib, isipokuwa kwa haya matendo ambayo atayafanya mtoto, kama ni kuswali, kufunga, haji, umra, sadaka, tatawu yoyote, qiraatul Quran, dhikri, chochote atakachokifanya katika amali njema, wazazi wake pia wataandikiwa ujira katika ile amali aliyoifanya mtoto wao. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio waliyemlea kuijua hiyo suratul Fatiha, wao ndio waliomlea kuijua hiyo sala, wao ndio waliomlea kuijua hiyo saum, wao ndio waliomlea kuijua hiyo Qur'an. Kwa kuwa wao ndio chanzo cha yeye kuyafahamu haya na kuanza kuyafanya, kwa hiyo kwa chochote atakachokifanya wazazi wake wanaanza kuandikiwa sawa na yeye alivyofanya, min ghairi an yankusa min ajrihi shay'a, pasipo kupunguziwa ujira wake chochote. Kwa hiyo wazazi wafahamu vyema kwamba wako katika ibada na wako katika jihadi. Fa idha mata al-abawaini yastamiru nafu al-auladi lahuma hatta ba'da mamatihima. Hata hivyo pia si tu wakiwa wako hai, hata wakifariki yale manufaa ya watoto wao yatabaki kuwa yapo, kwa sababu wao wataendelea kufanya amali zao, na kwa kufanya kwao amali, kwa sababu wao ndio waliowafunza, basi wazazi huko kabrini kwa amali watakazozitekeleza watoto wao hapa duniani watakuwa na ujira bado unaendelea. Hakuna sadaka jaria ambayo haihitaji utajiri wala haihitaji mtu awe ni milionea kama hii ya kuwa na watoto walio wema. Kwa hiyo ili wewe uwe na sadakatun jaria nyepesi ni kujitahidi katika kuwalea hao watoto wawe ni watoto wema na wawe ni watoto wanaomcha Allah tabaraka wa taala na wenye hofu na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu matendo yote watakayoyafanya wao watapata ujira na wewe utaingiziwa katika akaunti yako ya mema unayoyafanya au uliowahi kuyafanya kama tayari umeshaenda katika kaburi lako. Fa fi sahihi Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume anasema idha mata ibnu adam anqata amaluhu illa min thalathin, sadaqatun jariya au ilmun yuntafa'u bihi au waladin salih yad'u lah. Atakapofariki mwanadamu Amali zote alizokuwa anazifanya zinastopu kuendelea kulipwa isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza, sadaqatun jariya. Sadaqatun jariya ni kama kujenga madrasa kama hii, kujenga misikiti, kuchimba visima, kujenga barabara na mengineyo ambayo yanadumu manufaa yake kwa muda mrefu. Inawezekana ukawa sio tajiri, inawezekana ukawa huna chochote, huna mchango wowote katika bina almasajid wal madaris wa ghairiha min abwabil khair, hauna mchango wowote, lakini unao watoto ambao wewe umewapambania toka wazae. Wewe ulikuwa unawapambania katika kuwalea vizuri, kuwafunza maadili mema na kuwaelimisha anachokitaka Allah tabaraka wa taala, asichokitaka Allah tabaraka wa taala, mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakakuwa katika maadili mema na ukafariki ukawaacha wakiwa wanamcha Allah. Kwa hayo matendo watakayokuwa wanayafanya, wewe huko huko kabrini unahesabika una amali ambayo inaendelea na ujira unalipwa siku zote. Bali yastamiru naf'uhum wa yajni al-abawani thimari salahi al-auladi hatta fil janna. Sio hivyo tu, sio ukiwa tu kabrini, wema wa watoto au malipo ya watoto wema unakufika wewe hata ukiwa peponi, sio tu ukiwa kabrini. Fa ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna ar-rajul la yurfa'u darajatahu fil janna fayaqulu ya rabbi anna li hadha anna li hadhi. Yawezekana mtu alikuwa amewekwa pepo daraja ya chini. Tunajua aljannatu darajat, pepo ina madaraja, sio kama ni magorofa tunasema ina floors. Hizi hii gorofa ngapi? Pepo ina daraja 100. Sawezekana yeye akawekwa daraja ya chini, lakini watoto wake wakajitahidi katika amali njema wakawa daraja ya juu. Wale watoto wakawa wanamuomba Allah tabaraka wa taala ili itimie furaha yao peponi, kwa kuwa wako daraja ya juu, mzazi wao yuko daraja ya chini. Wakawa wanamuomba Allah na Allah atawatakabal, atakuinua wewe ulio katika daraja ya chini na kuwekwa katika daraja iliyo sawa na watoto wako, kwa sababu ya watoto wako. Kwa hiyo nafuuhum, manufaa ya watoto sio duniani tu, watakulea utakapokuwa huna nguvu, watakuangalia, watakutunza. Hata ukiwa umekufa watakuombea dua, hata ukiwa peponi imeshahukumiwa waja wote, umeingia pepo katika daraja ya chini, pia watakutoa katika daraja ya chini kukupeleka katika daraja ya juu zaidi kuliko daraja uliyokuwa nayo kwa matendo yako wewe mwenyewe. Wa maalumun anna kulla tijaratin kabira tahtaju ila sabrin wa ta'bin wa mashaq. Inavyofahamika na inavyotambulika, biashara kubwa, mradi mkubwa unahitaji juhudi, unahitaji nguvu, unahitaji gharama, unahitaji uvumilivu, inahitaji upambane. Sasa juhudi ya malezi inahitaji juhudi, inahitaji upambane, inahitaji usikate tamaa, tena inahitaji uwe na unahangaika huku na kule ili uweze kufika katika malengo. Usiwe ni mzazi mwenye kukata tamaa mapema, na juhudi hii inatakikana sio ujiegemezee wewe. Anayeweza kuongoza na anayeweza kuelekeza ni Allah tabaraka wa taala. Juhudi hii inatakikana ianzie katika dua. Dua hii inaanza kabla hata ya kumpata huyo mtoto, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza kuanzia kutafuta mwenzi. Unavyokuwa unamtafuta mume, unavyokuwa unamtafuta mke, unatakikana muombe nani? Allah tabaraka wa taala. Alikuja moja ya wema kwa Hasan al-Basri rahimahullahu taala, akamuuliza akamwambia, mimi nina mtoto lakini nahangaika namna ya kumlea mwanangu, nifanye nini? Hebu naomba unishauri. Akamwambia, akamuuliza, kama umru waladuk, mwanao ana umri gani eti? Akamwambia ibnu 7 sinin, ana mtoto ni anafika miaka 7. Akamwambia faqad taakharta an tarbiyat ibnatik, kidogo umeshachelewa katika kumlea mwanao.
Mnaweza mkashangaa katika hili jawabu. Ewiwa, hata na mimi nilivyoisoma haya maneno niliyashangaa. Na yeye akashangaa huyu bwana, akamwambia nimechelewa kiasi gani? Mbona ni mtoto bado hata mafunzo ndio yanatakiwa yaanze sasa hivi. Akamwambia ulitakikana uanze kumlea mwanao ulivyokuwa unamchagua mama yake. Kwa maana pale tunapochaguana mume na mke, inatakikana tuanze kulea watoto wetu, kwa sababu utakapokosea kumchagua ndivyo utakapokuwa umekosea katika kumpata nani? Mtoto wako. Muhimu ni kwamba tunatakikana tuchague kwa kumwomba Allah tabaraka wa taala. Na sio hivyo tu, kabla kulli shay, kabla ya chochote, pale ambapo watu wananuilia kumpata mtoto, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufunza kumuomba Allah tabaraka wa taala. Allahumma jannib bismillahi, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Jambo la kwanza ni kumuomba Allah tabaraka wa taala. Na tunafahamu manabii wote walikuwa wakimuomba Allah tabaraka wa taala. Hakika miongoni mwa sababu ya kwanza kabisa ya kumfanya mwanao awe ni mtoto mwema na ya muhimu kuliko zote, al-iltizam lihadi nabii sallallahu alayhi wasallam fi taamul ma'a al-aulad, ni kulazimiana na mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale unapokuwa unaamiliana na watoto wako, katika namna ya kuamiliana na watoto wako. Fal khairu kullu al khair fi taassi bi hadi nabii sallallahu alayhi wasallam, khairi yote iko katika kujilazimisha na kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mambo yote. Fahadiyu khairul huda, mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mwongozo ulio bora, wa sunnatuhu afdalu sunan, na nyendo zake ndio nyendo zilizokuwa bora zaidi. Faqad kana taamuluhu ma'a sighari mabniyan ala shafaqati warahma, ilikuwa mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutaamali na watoto ilikuwa ni kuwahurumia na kuishi nao kwa huruma. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili mtoto wako atengamae, kwanza unatakana uwe na huruma naye. Wakana yu'abbiru lahum an dhalika biqawlihi wa fi'lihi sallallahu alayhi wasallam, na hili alikuwa analielezea kwa maneno na kwa matendo. Yani ukipita katika historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi zake unakuta alikuwa anaelezea kwamba tunatakiwa tuamiliane na watoto wetu kwa kuwahurumia. Famin dhalika, miongoni mwa mfano hiyo ni kile alichokifanya katika kuotesha na kupandikiza itikadi sahihi ya kumwamini Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa katika malezi yake kwa watoto, alikuwa anapandikiza watoto kumjua Allah tabaraka wa taala na kumtegemea Allah tabaraka wa taala na kumwabudia Allah tabaraka wa taala na kuto kumshirikisha na kitu chochote. Fa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, hadithi aliyoisimulia Abdullah ibn Abbas Allah muiradhi anasema, kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yawman faqala, siku moja nilikuwa nyuma ya mtume wa Allah rahma na amani ziwe juu yake, akasema, ya ghulam, ewe mtoto, inni uallimuka kalimatin, hakika mimi nataka nikufunze maneno. Mpokezi wa hadithi anasema alimshika sikio lake wakiwa wanaenda wanafatana, akashika sikio la Abdillahi ibn Abbas kwa kama vile yani kumuonyesha mapenzi na kumuonyesha anampenda na yuko pamoja naye na anataka amfahamishe kitu muhimu. Akamwambia, inni uallimuka kalimatin, Miongoni mwa hayo maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ihfadhillaha yahfadhuka, kwanza muhifadhi Allah naye Allah atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajiduhu tujahaka, muhifadhi Allah utamkuta yuko upande wako. Idha sa'alta fas'alillah, unapotaka kuomba basi usimuombe yeyote, bali unatakiwa umuombe Allah tabaraka wa taala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na unapotaka kutegemea basi mtegemea Allah katika mambo yako yote. Wa'lamu anna al-ummata, na hapa anataka amfunze kadari za Allah tabaraka wa taala, akamwambia wa'lamu anna al-ummata, fahamu vyema umma huu wote, law ijtama'at ala an yanfa'uka lan yanfa'uka bi shay'in illa shay'un qad katabahu Allahu lak, wakitaka na wakakubaliana umma mzima wakunufaishe wewe na jambo lolote, kamwe haitotokea isipokuwa lile ambalo Allah tayari ameshaliandika wakunufaishe nalo. Na lau wakajikusanya ala an yadhurruka bi shay'in lan yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, lau wakaafikiana wakakubaliana wakudhuru, kamwe milele hawawezi wakakudhuru isipokuwa kwa kile ambacho kimeshaandikwa kwa Allah na ameshakikadiria kikutokee wewe. Hii inatufunza na inatuelezea na inatuonesha Mtume sallallahu alayhi wasallama anawajenga watoto, na kwanza amemuonyesha huruma kwa kule kumshika kichwa chake akawa anachezea sikio lake, na amemuonesha mapenzi makubwa, na kisha akampa kitu muhimu, amemweka attention awe makini, amemwandaa, mimi nataka nikuelekeze kitu, na inni uallimuka kalimatin. Hapa wazazi wanatakikana waandae mazungumzo na watoto wao pasipo kujali mtoto ana umri gani, pasipo kujali jinsia. Tuwe na desturi za kuwahusia watoto kunako na kumwabudia Allah tabaraka wa taala, kuwafahamisha watoto namna vile wanavyotakiwa wamtegemee Allah tabaraka wa taala, vile wanavyotakikana haja zao wasiziegemeze kwa wazazi, bali wamuombe Allah. Kama kuna asbabi watazifanya wazazi, basi Allah ndiye atakabal, mzazi apite aweze kulitekeleza lile ambalo anawatekelezea. Ni hili alilowafunza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuufunza umma huu kupitia mtoto, naye si mwingineyo ni Abdullahi ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu arda. Wa an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi qala, kutoka kwa Amr bin Shu'aib kutoka kwa babu yake anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, muru auladakum bisalati wa hum abnaa sab'in, waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7. Wadhribuhum alaiha, na muanyuke endapo wataacha swala hiyo mliowafunza kuanzia umri wa miaka 7, wa hum abnaa ashri, wakiwa na umri wa miaka 10. Wafarriquhum fil madaji, na wakifika huo umri wa miaka 10 watenganisheni katika malazi yao, msiwalaze kitanda kimoja mtoto wa kiume na mtoto wa kike, bali mnatakikana muwalaze tofauti tofauti. Haya ni malezi ambayo kila mzazi anatakikana ahakikishe anamfunza mtoto wake ibada ya swala. Wa min dhalika idhharu mahabbatihim wa taqbilihim walihtimam bihim, miongoni mwa kuwahurumia watoto na kuwaonesha mapenzi ni kuwabusu watoto. Hili tunaweza tukaliona ni jambo dogo sana na tunaweza tukaliona kwamba halina umuhimu katika malezi, lakini Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam aliliona kwamba lina nafasi na lina umuhimu, alikuwa akilifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa fi sahihain, kutoka Bukhari na Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Huraira Allah muyeradhi anasema, kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi ta'ifati an-nahar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka wakati fulani katika wakati wa mchana. La yukallimuni wala ukallimuhu, tumeongozana kila mmoja Amenyamaza, hanizungumzishi na mimi simzungumzishi. Hata ata suqu Bani Qainuqa, mpaka alivyofika katika soko linalojulikana kwa jina la Qainuqa. Fajalasa bifanai baiti Fatima, akaenda kuketi kwenye ukuta wa nyumba ya binti yake Fatima radhiyallahu ta'ala anha wa arda. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaita akasema, athamma luqa, athamma luqa. Kwa Kiarabu ukisema athamma luqa ni kama kusema kuna mtoto yoyote hapo ndani, kuna mtoto yoyote hapo ndani. Alikuwa anakusudia, je, Hasan mtoto wa binti yake Fatima yupo? Kisha binti yake akaitikia akasema yupo, naam yupo. Akamwagiza Hasan akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fajaa yashtaddu hatta anaqahu wa qabbalahu, akaja akiwa amekimbia kwa nguvu akamkumbatia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kisha akambusu Mtume sallallahu alayhi wasallam, akumbusu Hasan. Na kisha akasema, Allahumma, ewe Allah, inni uhibbuhu, hakika mimi nampenda huyu mtoto, faahibbahu, ewe Allah mpende huyu mtoto. Hii ni dua Mtume anamwombea mjukuu wake, kwa maana ya kuwa na sisi wazazi kila unavyokuwa unampenda mwanao, na ndivyo tunavyotakiwa tuwapende, tukithirishe katika kuombea dua za kheri kama alivyokuwa anaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tuwaoneshe mapenzi kwa kuwafanyia vitu vizuri kama kuwabusu. Unavyokuwa watoto wanachangamka, ile kumbusu akiwa ni mtoto mchanga haoni, japo kuwa anaweza akanoti kitu. Watoto kama hawa tukiwafanyia hivyo, wazazi wengi wanawabusu watoto wao wakiwa na umri wa ule marhala ya kunyonya, akiwa anatambaa, akishafikisha miaka miwili anaona kumbusu kama vile hana nafasi tena ya kumfanyia hivyo. Kumbe hili linatakiwa liendelee hata akiwa ni mtu mzima. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anambusu Fatima hata akiwa na umri wa utu uzima, akiwa ameolewa na nani? Na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Akamwombea dua akamwambia, Allahumma inni uhibbuhu faahibbahu, ewe Allah mimi nampenda Hasan, ewe Allah mpende. Tunamwombea mtoto kupendwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Na kisha akasema wa akhbib man khabbabahu, na umwepushe na yeyote atakayemtaka kumfanyia ubaya. Hii inatufunza kuwaombea kinga watoto kwa shari ya aina yoyote. Wa fi sahihaini an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka katika sahihi mbili Bukhari na Muslim, kutoka kwa hadithi aliyotusimulia mama yetu Aisha anasema, qadima nasun min al-a'rab, ulikuja msafara wa mabedui kutoka vijijini kule, ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume wa Allah rahma na amani ziwe juu yake. Faqalu atuqabbiluna sibyanakum, walivyoona yale mazingira kwa mtume sallallahu alaihi wasallama, yuko na watoto, watoto wanacheza miguuni mwake, anawabusu. Wakashangaa, wakaanza kuhoji, he, nyinyi mnawabusu watoto wenu? Hao mabedu kutoka wapi? Vijijini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, naam, ndiyo, sisi tuwabusu kama mnavyoona tunawabusu hapa. Qalu lakinna wallahi ma nuqabbil, wakaanza kujisema wakasema, sisi tabia ya kubusubusu watoto hiyo wala hatuifanyi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akawaambia, awa amlik in kana Allahu nazaa min qulubikum arrahma, hivi mimi na uwezo gani mimi kuwabadilisha ikiwa Mungu ameshaondosha rahma katika nafsi zenu? Kwa hiyo kumbusu mwanao pia ni dalili ya kuonesha kwamba wewe una rahma na mwanao na una mapenzi na mwanao. Miongoni mwa sababu pia kuwasalimia watoto. Umetoka ulikotoka au umeamka, msalimie mwanao, asalamu alaikum. Unampa mkono mtoto mdogo, unamwambia asalamu alaikum. Hiyo ni kumfunza yeye kuwasalimia watu, na pia unampa mafungamano kati yako na yeye, kama ambavyo unamlea yeye awa anawaheshimu watu na atajua kuwasalimia watu. Mtume sallallahu alaihi wasallama, imekuja hadithi kutoka alipokea Anas radhiyallahu ta'ala anhu, anasema ata Rasulullah sallallahu alayhi wasallama Ala ilmanin yal'abun, alienda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika viwanja vya watoto wakiwa wanacheza. Fasallama alaihim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasalimia wale watoto, wala hakuonesha kwamba yeye ni mtu mzima wala yeye ni mtume, bali akawasalimia wale watoto. Na hii imeelezwa katika kitabu cha Sunan Abu Daud, babu assalamu ala subiyan, mlango unaozungumzia kuwasalimia watoto wadogo. Wa fi sahihi an Anas, hadithi imekuja katika sahihi mbili pia, Bukhari na Muslim, hadithi aliisimulia Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anasema kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ahsana an-nas khuluqan, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu mwenye tabia nzuri sana. Wa kana li akh, na ni mimi Anas nilikuwa na ndugu yangu mdogo, yuqalu lahu Abu Nuair, aliyekuwa anaitwa Abu Nuair. Wa kana idha jaa, alikuwa mimi naishi kwa Mtume, alivyokuwa akinitembelea kwa Mtume, akija Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambie, ya Aba Nuair, ewe Aba Nuair, madha faala Nuair, amefanyeje yule Nuair? Aliwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu kijana, huyu mtoto mdogo akiwa anachezea kindege, akampachika jina la Abu Nuair. Ikawa kila akija kwake anamuita jina lake na anamuhoji, vipi ndege wako anaendeleaje? Kana kwamba anataka kupiga story naye, anampa umuhimu fulani kuonyesha kwamba kumbe na mimi najulikana, kumbe na mimi mtume ananitilia umuhimu. Kwa hiyo wewe kama mtu mzima unapokuwa na wanao wape umuhimu. Umeenda shuleni, umesoma nini? Hebu nisomee chochote mlichosoma, mitihani yako iko wapi? Umecheza michezo gani? Ulivyokuwa hivyo. Hali kadhalika unamhoji, anajihisi kwamba yeye ni mtu muhimu na ana nafasi kwako, na akiwa na jambo anaweza akakueleza pia. Lakini ukijiweka mbali na yeye, hata akiwa na jambo hawezi akakueleza chochote. Hali hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika mambo ambayo tunatakiwa kuwafunza watoto wetu ni kuwazoesha katika kusema ukweli. Na hii kusema ukweli haiwi kwa kumwambia wewe huwa unasema ukweli, au haiwi kumwambia atakapoona kwamba utakapoona amekuongopea ukamwambia usiwe unasema uongo. La, inakuwa kwa kuwewe kuwa mkweli na yeye. Ule ukweli unaotakiwa hapa ni wewe kuwa mkweli katika muamala wako na yeye. Utakapomwahidi nitakuletea zawadi, uwe mkweli katika kuileta ile zawadi. Njoo nikupe kitu. Mtoto mdogo sijaona chini ya hao ambao huwa mnawaongopea, njoo hapa, njoo hapa nikupe kitu. Mtoto anatambaa mfano, njoo hapa nikupe kitu, anakuja unambeba tu, unamrusharusha, hata kile ulichomuitia hujampa. Hii unaanza kumfunza mtoto wako kukuona wewe ni muongo, na hapa na yeye atakuwa ni nani? Muongo. Inatakikana unapokuwa unamwahidi kitu au unapokuwa unafanya kitu uwe ni mkweli katika mazungumzo yako. Hii tunaipata wapi? Katika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Famin sunani Abi Daud an Abdullah ibn Amir radiyallahu anhu qala, kutoka katika sunani Abi Daud kutoka kwa Abdullah ibn Amir, Allah muiradhi, anasema da'atni ummi yawman, aliniita mimi mama yangu siku moja. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qa'idun fi baitina, na ile hali mtume wa Allah pia yuko nyumbani kwetu, mama yake akamuita na mtume alikuwepo kwao. Faqalat, mama akaniita akaniambia, ha taal utik, njoo njoo nikupatie kitu, kama mnavyosemaga akina mama, njoo nikupatie kitu. Unataka mtoto awe karibu, lakini unamuita kwa kumdanganyia na kitu. Faqala laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume akamwambia yule mama, wama aradta an tu'ti, unataka umpatie nini? Kwa sababu mtume alilahidh akina mama wengi huwa wanawadanganya watoto wao kwa kuwaita. Akitaka mtoto aje anamwambia njoo nikupe kitu, au anaweza kumwambia njoo nikupe pipi. Tuko pamoja? Hii njoo nikupe pipi, alafu humpi, kumbe wewe ulikuwa na haja tu asiende kule kuchafua, Vitu ulivyokuwa umeviweka, au asiende kwenye mchanga kwa sababu anaenda kuchafuka. Unamuita kwa kumuongopea, njoo nikupe pipi. Unajua kabisa ukimtajia pipi atafanya nini? Atakuja. Sasa Mtume alishaligundua hilo kwa kina mama wengi, akamuuliza unataka kumpa nini? Akamwambia uridu an utihi tamra, nataka nimpe tende. Mtume akamwambia lau usingelimpatia, Faqala laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amma innaki law lam tu'tihi shay'an, lau wewe usingempa chochote, la kunti alayki kadhiba, la kutiba alayki kadhiba, ungeliandikiwa dhambi. Kwanza wewe ungeliandikiwa nini? Dhambi. Kumbe dhambi unaweza ukaandikiwa hata kwa kumwongopea mwanao pale ambapo unataka tu aje miguuni mwako. Tuko pamoja? Na hili akina mama wengi wanaliona ni jambo dogo sana, tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Mtume amemkataza pale pale, ilitakiwa umpatie. Na yule mama kweli alikuwa anataka ampatie nini? Tende, akampatia tende. Akatoa somo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Endapo labda mama huyu angelimuita kwa namna wanavyofanya baadhi ya kina mama, angelikosea na hatakiwi kukosea. Kwa hiyo miongoni mwa malezi ya kumfanya mwanao awe ni mtoto mwema ni kuwa mkweli na yeye. Utakapomwahidi, ukifanya vizuri katika mtihani wako, nitakununulia zawadi fulani, nitakupeleka sehemu fulani, uwe ni mkweli katika hiyo ahadi yako. Wa min dhalika alhathu ala aladli baina alawlad. Na miongoni mwa sababu ya watoto kuwa ni wema na kuwahurumia na kuwapenda ni kufanya uadilifu kwa watoto wako. Kuwa ni mwadilifu baina ya watoto, wawe ni watoto wa kiume, wawe ni watoto wa kike, wawe ni wadogo, wawe ni wakubwa, lazima wewe kama mzazi uwe ni mwadilifu kwa watoto wako, kwa sababu utakapokuwa unawafanyia mazuri baadhi na wengine ukawa unawajisahaulisha au unawaacha, hiyo itajenga husda baina yao, na pia itakufanya huyu mtoto asikuamini na asikupende wewe kama mzazi na asiwapende wenzake. Hali kadhalika huyu mtoto ajihisi kwamba ametengwa na hana afanyiwi haki zake, na matokeo yake itapelekea huyu mtoto kuanza kujitafutia watu mbadala pasipo wazazi wake, pasipo ndugu zake na pasipo walezi wake, watu wake wa karibu. Kwa miongoni mwa malezi ni kuwa mwadilifu baina ya watoto wako. Fa fi sahihi Muslimun an Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Nu'man ibn Bashir Allah awaradhi yeye na mzazi wake anasema, intalaqa bi abin yahmiluni ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal, aliondoka na mimi baba yangu akiwa ananibeba kunipeleka kwa mtume wa Allah, rahma na amani ziwe juu yake, akasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, ushidu anni qad nahaltu an-Nu'man kadha wa kadha min mali, na kufanya wewe uwe ni shahidi. Ewe mtume wa Allah, mimi nimemgawia mwanangu Nu'mani vitu fulani fulani katika mali zangu nilizonazo. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Bashir, akamuuliza akamwambia, qad nahalta mithla ma nahalta Nu'man, je, umegawa hichi unachosema umemgawia Nu'mani, umeshawagawia watoto wako wote? Qala la, akasema hapana, nimemgawia tu huyu, mimi nimeona nimpe yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa ushidu ala hadha ghairi, wewe nenda ukampe ushahidi mwingine sio kuwa mimi katika jambo hili. Thumma qala, kisha mtume akamuuliza, ayasurruka an yakuna ilaika fil birri sawa, je, wewe itakupendeza uwe katika kukufanyia wewe wema, wewe kama mzazi, wote wawe na wenye kukufanyia wema, watoto wako wawe sawa katika kukufanyia wewe wema? Qala bala, akasema ndiyo. Yani wewe si umemchagua mwanao mmoja ukampatia zawadi, sasa unataka siku miongoni mwa siku hawa watoto wao wanakufanyia wema wewe mzazi, wote kwa sawa, yani wema wao kwako uwe sawa kwa sawa, au wengine wakufanyie wema wengine wasikufanyie wema? Akasema mimi nataka wote wao wananifanyia wema kama nani? Kama mzazi wao.
Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia a'dil, akamwambia fala idhan, akamwambia usifanye hivyo. Basi kama wewe umempa mmoja zawadi wengine hujawapa, basi na wewe unahitaji siku wao wakufanyie wema sawa kama mzazi, basi usifanye hivi, kwa maana ya kwamba usimpe mmoja zawadi mwingine ukamwacha, kwa sababu wote ni nani? Ni watoto wako. Riwaya nyingine ambayo pia iko wazi zaidi kuhusu hili, Mtume akamwambia ittaqillah, muogope Mola wako, wa'dilu fi auladikum, na mfanye uadilifu baina ya watoto wenu. Na wanawachuoni katika hii hadithi ambaye anaisimulia Nu'man anasema zawadi kwa watoto inatakikana iwe sawa. Kama ni mtoto wa kiume na wa kike haiwi sawa, haiwi kama ile kwenye mirathi. Hawa ni watoto wako, na huu mgawanyo wa zawadi huu ni wa kwako wewe mzazi. Ule mgawanyo wa mirathi ni wa nani? Ni wa Allah tabaraka wa taala, na hii ni baada almamat, ni baada ya wewe kufanya nini? Kufariki. Kwa sababu kile kinachotolewa kupewa mwanaume ni ili kama itatokea huyu binti bado ni mdogo, wa kumwangalia ni kaka yake, kwa hiyo anapewa kingi ili aendelee kumwangalia dada yake. Na kama atakuwa ni mtu mzima, ikitokea kule alikoolewa ameachika, wa kurudi hatorudi kwa baba yake, baba yake hayupo, atarudi kwa kaka yake ambayo tayari alishawezeshwa na nani? Na Allah, baada ya kufariki mzazi wao. Ama hii uadilifu wa wenu hapa duniani unatakikana uwafanye wewe mzazi watoto wako wawe sawa, awe wa kiume awe wa kike, wawe wakubwa wawe wadogo. Baadhi ya wazazi wanawapendelea baadhi ya mali kuwagawia watoto wao wakubwa, na ile hali wengine bado ni wadogo. Anamgawia sehemu ya mali yake na anamwandikishia, ile hali watoto wengine hajawaandikia. Hili ni kosa katika malezi na hili ni kosa katika uadilifu baina ya watoto baina ya wazazi na watoto wao. Miongoni mwa sababu ya kuwafanya watoto wawe ni wema, tashihi al-akhta birifqi walini warahma, ni kuwakosoa makosa yao kwa upole na kwa kuwahurumia, pasipo kutumia maneno makali na pasipo kutumia maneno ambayo yanajawa na matusi au maneno ambayo yana kashfa ndani yake. Fa fi sahihaini an Umar ibn Abi Salama radhiyallahu anhu qala, kutoka katika sahihi mbili kutoka kwa Umar ibn Abi Salama anasema, kuntu ghulaman, ilikuwa mtoto mdogo, fi hijr Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kanat yadi tatishu fi suhun, na ilikuwa mkono wangu wakati wa kula unazunguka kwenye sahani pasipo kujali upande niliko mimi, mara kadokoa mbele, mara ukulia, mara kushoto, mara katikati, mara aliko yeye. Ni kosa katika kula na sio adabu ya chakula. Alifanyaje Mtume sallallahu alaihi wasallam na ile hali anamuona huyu mtoto? Je, aliushika mkono na akaunyuka? Alimtoa mkono kwa nguvu kwenye sahani kama tunavyofanya baadhi ya wazazi? Au alimkemea kwa sauti ya ukali mpaka akashindwa hata kula? Au alifanyeje? Maana baadhi ya wazazi mtoto akikosea tena anakula, anampiga, anamng'aka mpaka huyo mtoto inamwingia hasira na kisirani, anashindwa hata kuendelea kula. Au anaweza kumnyuka kibao ambacho kibao hicho kitamsababishia maumivu, hata kula yenyewe pia anaisahau. Je, alifanyaje Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mazingira kama haya? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya ghulam, ewe mtoto, samillah, kwanza sema bismillah unapotaka kuanza kula. Wakul biyaminik, na ule kwa mkono wako wa kulia. Wakul mimma yalik, na ule upande wa chakula kinachokuelekea, usizungushe mkono wako kwenye sinia au kwenye sahani. Qala, huyu mtoto akasema, Fama ziltu tilka tu'mati ba'd, fama zalat tilka tu'mati ba'da, mimi nikawa nimejawa na yale maarifa mpaka hadi leo hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumfoka wala hakumkemea. Na siku moja imekuja hadithi kwa Umu Qais binti Mahsan al-Usadiya radiyallahu anha, anasema annaha atat bi ibni laha saghir. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliletewa mtoto mdogo sana. Lam yaakul at'am, hakula chakula, yani yule mtoto bado hajaanza kula chakula. Faajlasahu fi hijrihi, Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa mapenzi ya watoto akampakata ubavuni kwake. Fabala ala thawbihi, yule mtoto kwa sababu ni mtoto mdogo hajui chochote, niko kwa mtume, niko kwa nani, mtoto akaenda haja. Na siku hizo hapakuwa na pampas kama zilivyo za leo, mtoto alikuwa anaachwa tu, akivishwa ile nguo ya juu hakuna chochote. Mtoto akaenda haja kwenye nguo ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alichokifanya, fadaa bima, akaitisha maji, fanadahahu ala thawbihi walam yughasiluhu, akamwagia sehemu ile ambako imedondokewa na mkojo wa yule mtoto, na wala hakuisugua kwa kuiosha. Hakukasirika, hakumkemea. Kwanza alikuja kwenye ile familia akamwomba yule mtoto, kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anawapenda hao watoto. Kwa hiyo hii ni katika sehemu ya kuwalea watoto na kuwafanya wawe ni watoto wema ambao tunaweza tukapata rahma zao na kupata malezi yao na dua zao baada ya kufariki kwetu, au baada ya kuwa sisi ni watu wazima ambao hatuwezi tena kujisimamia wala kujifanyia yale ambao tunastahiki kujifanyia wakati wa uhai wetu. Miongoni mwa sababu ya kutengamaa watoto, sababu ya tatu ni al-iktharu min ad-du'a, ni kukithirisha kuwaombea dua njema. Tena dua ya kuombea Allah waongoze, Allah wafanye kuwa ni watoto wema. Fa inna du'a alwalidaini lahu atharun kabiru fi salahi alabna, dua ya wazazi siku zote ina athari kubwa katika kuwafanya watoto wawe ni wenye kutengamaa na pia watoto kufanikiwa katika maendeleo yao, sio tu katika kutengamaa kimaadili, bali hata katika masomo yao ya shule, bali hata katika kazi zao wanazozifanya, bali hata katika kupata wenzi wao pale wanapofikia umri wa kuoa. Kule wazazi kuwaombea kheri itawafanya wafanikiwe kupata familia zilizokuwa nzuri ambazo hata wewe mzazi utafaidika na hiyo familia. Fa fi sunan an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka katika sunan hadithi aliyosimulia Abi Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thalathu da'watun yustajab, dua tatu ni zenye kuitikiwa. Dua za watu watatu, dua hizo huwa hazirejeshwi. Ya kwanza, da'watul madhlum, ni dua ya mtu aliyedhulumiwa. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ittaqu da'watal madhlum walau kana kafira, iogope dua ya mtu aliyedhulumiwa hata kama huyo aliyedhulumiwa akawa ni nani? Ni kafiri. Kuonyesha kwamba hasira ya Allah kwa mtu ambaye amedhulumu huwa ni kubwa sana. Wa da'watul almusafir, na mtu aliye safarini pia huyu mtu mustajabu dua, ni mwenye kuitikiwa dua yake. Dua ya tatu, da'watul walid liwaladihi, dua ya mzazi kwa mwanae. Pale ambapo una mtoto unamlea wa kwako wa kumzaa, kithirisha kumwombea kheri. Allahumma aslihuhu, Allahumma hdihi, Allahumma rzuqhu taqwa wal istiqama fi ddin, Allahumma rzuqhu al-ilma an-nafi'a.
Ewe Allah, mfanye mtoto huyu awe ni mtoto mwema. Ewe Allah, mfanye mtoto huyu awe na maarifa. Ewe Allah, urzukuhu alhusn husnul khuluq. Ewe Allah, mruzuku tabia njema. Fa innahu la yahdi li ahsaniha illa anta, hakuna anayeongoza maadili mema isipokuwa wewe, ewe Allah. Ukamuomba Allah ukiwa katika swala yako, ukiwa katika funga yako, ukiwa katika ibada yako, labda umeruhusiwa kwenda umra au haji au wakati wowote usiku mchana. Hii dua ina manufaa makubwa kwa mwanao. Kwa hiyo miongoni mwa sababu kubwa ya wewe mtoto wako kuwa na maadili mema na kutengamaa ni kumwombea dua kwa wingi. Kama unavyoomba wewe ufanikiwe katika maisha yako, basi mafanikio yako yaanze katika mtoto wako kuwa na maadili mema kwa kumwombea kwa Allah tabaraka wa taala. Fahadhihi imraata Imran kanat aqiman la tanjib. Huyu mke wa Imran ambaye Allah hakumruzuku kizazi, fanadharat hiya, alitia nidhiri huyu mama hamalat latajalanna waladaha muharraran lillahi ta'ala. Aliweka nidhiri, lau Allah ipo ikapatikana siku Allah akaniruzuku mtoto, basi kwa furaha yangu mimi nitamfanya huyo mtoto awe ni mtumishi wa Allah tabaraka wa taala. Hii ni nidhiri ya mke wa Imran aliyeweka nidhiri kwa mwanaye, kisha akamwombea kwa Allah tabaraka wa taala, akasema rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara. Bado kama tulivyotangulia kusema kumwomba mtoto mwema tunatakiwa tuwaombe hata kabla ya kubeba ujauzito. Na huyu mama aliomba kabla akiwa na ujauzito, akamwambia Allah, Allahumma rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta samiul alim. Ewe Allah, nimenuilia hichi kilichopo tumboni mwangu kiwe ni kwa ajili yako. Ewe Allah, nitakabalie mimi na sio na baada ya hapo Allah akamruzuku Maryam. Fastajaba Allahu duaaha, Allah akamuitikia dua yake. Wabaraka fi ibnatiha Maryam, na akambariki kwa mwanaye nani? Maryam. Wahafidhaha waraaha wastafaha waja'alaha ayatan min ayati al-kubra kama qala ta'ala fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala 'alayha Zakariya al-mihrab wajada 'indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min 'indillahi inna Allaha yarzuqu ma yasha bighairi hisab.